Uimbe katika fikra ambazo zinakuaminisha wewe kwamba wewe uko kwenye madhabahu au uko kwenye ibada hii ya leo, si kwa sababu alright, na 11, si kwa sababu wewe umeruhusu uwepo.
11.
Hapana, amini kwamba Mungu ndiye aliyeruhusu na kukupa kibali kuwepo mahali hapa. Namba 11. Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu, Yesu nakuhitaji mimi vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Naomba tukae, naomba tukae. Huyu mwalimu aliyetengeneza wimbo huu ni miaka 2000 iliyopita, ni miaka 2000 iliyopita, miaka mingi mpaka sisi tunakuwepo na tunatembea kwenye hayo maneno au kwenye huo ujumbe. Ni ujumbe wa maneno ya Mungu ambayo yanakufanya wewe kuwa karibu na Mungu. Nina haja na wewe. Huyu mtumishi wa Mungu kila alichokifanya na kila alikokwenda hakuwa na msaada. Wako marafiki ambao walimwacha njiani, ndugu na jamaa hawakwenda pamoja naye. Akaona kwamba mimi nina haja na Mungu aliye hai. Watumishi wa Mungu, katika ibada hii ya leo, maisha yetu na mawazo yetu. Baada ya hapo tutapata ujumbe wa neno la Mungu kupitia kitabu cha Luka Mtakatifu ambacho kwenye siku ya leo tunatembea na maneno haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu kupitia kitabu cha Matendo ya Mitume 12 tukianzia mstari wa kwanza tukaishia ule mstari wa 6. Haya maneno ya Mungu yanamtaja mtu mmoja anaitwa Herode. Neno la Mungu linasema kwamba panapo maji, Biblia inasema kwamba Herode aliwatenda mabaya watumishi wa Mungu, aliwatenda mabaya watumishi wa Mungu na kulifedhesha kanisa. Baada ya kusimama kwa ajili ya kupambana na kanisa la Mungu, baada ya kupambana na watumishi wa Mungu akina Yakobo, akina Petro, wengi walikuwa kwa akina Paulo, akina Petro, baada ya kupambana nao, Biblia inatuambia kwamba akamkamata Yakobo akamuua. Baada ya kumuua mtumishi wa Mungu Yakobo, Biblia inatuambia kwamba Wayahudi walifurahi sana kuuawa kwa Yakobo. Wayahudi walijisikia amani sana, na ndipo walipompazia sauti Herode kwamba tumefurahishwa na hili jambo hili. Herode akajifanya kichwa, akajifanya kwamba yani yeye anaweza kupambana na Mungu. Biblia inasema kwamba akamkamata mtumishi wa Mungu Petro. Baada ya kumkamata Petro akampeleka gerezani na alimwekea ulinzi mkubwa. Biblia inasema kwamba aliwekea ulinzi wa vikosi vinne vinne mara nne, maana yake askari 16 wamlinde Petro. Nia yake kubwa ni kulizofisha kanisa, kulitoa kwenye hatua, kwenye level ambayo kulishusha na kuliharibu kabisa. Biblia inatuambia kwamba baada ya kumkamata Petro kukaa gerezani, nia yake na shida yake ni kwamba siku ya Pasaka ikishaisha amkamate amlete Petro mbele za watu, pia amuue kwa upanga. Lakini neno la Mungu linatuambia kwamba kanisa lilimwomba Mungu kwa juhudi, kanisa lilimwomba Mungu kwa mzigo, kanisa lilimwomba Mungu usiku na mchana. Kanisa la Mungu mahali pote, maeneo yote, baada ya kupata taarifa mbaya za kwamba Mtumishi wa Mungu Yakobo ameuawa sio muda mrefu. Tena leo hii mtumishi wa Mungu ambaye amekuwa ni mtu msaada kwa ajili ya kulipeleka kanisa la Mungu mbele, naye amekamatwa, yuko gerezani. Biblia inasema kwamba kanisa kwa pamoja lilimwomba Mungu kwa mzigo, lilimwomba Mungu sana sana, na ndipo Mungu alisikia machozi ya wale watu, watumishi wa Mungu ambao wako chini ya nchi, walimwomba Mungu, Mungu umkumbuke mtumishi wako Petro, nasi utukumbuke, tusiingie kwenye shida ya mtumishi wa huyu mtumishi Herode, ambaye yeye kipindi hicho alikuwa kama kiongozi katika eneo. Herode alikuwa ni mtu mmoja hatari sana kwa ajili ya kupambana na Wakristo na wale walikuwa wamesimama kwa ajili ya kupeleka kanisa mbele. Alikuwa ni mtu wa kuwadhoofisha na kuwaua. Ndipo Biblia inasema kwamba panapo majira ya usiku, Petro anasema kwamba ilikuwa kama ndoto. Usiku amelala. Usiku alikuwa amelala, malaika wa Bwana wakaenda wakafungua geti la kwanza. Askari waliokuwepo kwenye lile eneo wakapisha, wakasema kwamba wewe ndiye Mungu ambaye una nguvu na uwezo wa kuweza kutikisa misingi ya gereza, na gereza likatikisika, milango ikaachia. Mtumishi wa Mungu Petro akatoka pasipokuwa na shida. Malaika wa Bwana akaenda akamgusa, akasema, Petro, inuka, inuka, chukua viatu vyako, chukua nguo zako. Maana gerezani, utaratibu wa gerezani ni kwamba ukiwa mfungwa, nguo ambazo ulitoka nazo unaziweka pembeni, huruhusiwi kuvaa, unakabidhiwa nguo zinazohusiana na madhabahu ya pale. Kama ni viatu wanakupa vingine, kila kitu wanakupa kingine. Amefungwa. Malaika akasema kwamba chukua viatu vyako, chukua nguo zako, unifuate. Mtumishi wa Mungu Petro akasema kwamba ilikuwa kama ndoto, ilikuwa kama naota. Alikuwa haamini kwamba hivi ni kweli mimi natoka kwenye mikono ya huyu mtu ambaye ni hatari Herode, au nakuwaje, mpaka anafika nje ya mlango wa gereza. Maana milango ya gereza, nafikiri wengi wao mnapita Ukonga hapa, milango jinsi inavyokuwa imara na ni mkubwa zaidi, huwezi ukafungua kirahisi. Akatoka mlango wa kwanza, malaika wakapiga saluti. Gereza mlango wa pili ikasaluti, watatu, mpaka anatoka nje ya. Ndipo malaika akamwambia, sasa bwana, wewe biashara imeisha, wewe nenda tena mahali ambako Mungu atasema na wewe kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amen.
Watumishi wa Mungu, labda kabla sijaendelea na ujumbe wa neno la Mungu, ni kwamba wako watu kipindi hicho, hata kipindi hiki, wako watu ambao wamemshika Bwana, wamemshiba Bwana, wanajua kuwa na moyo wa ibada, wanajua kwamba Mungu maana yake nini, wanajua. Na ndio maana wakati mwingine ukisoma Biblia, watumishi wa Mungu akina Stefano, akina Shadraka na Meshaki na Abednego wanakamatwa kwamba nyie hamtaki kumwabudu Mungu ambaye nimesema mimi nitawatupa kwenye tanuru la moto, kwamba sisi mfalme hatuna shida. Habari za kutupa kwenye tanuru la moto, tunamwamini Mungu ndiye atakayetuokoa kwenye tanuru la moto, kwa sababu sisi hatujakukosea, hatujafanya jambo lolote. Walisimama kwenye imani kwa ajili ya kumwamini Mungu na kumtumikia Mungu. Walikuwa wako tayari kufa kwa sababu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Walikuwa wako tayari kuacha vitu vyote wakafanya kusudi la Mungu ambalo Mungu ameliachilia juu yao. Walikuwa ni watu ambao leo hii akina Stefano, leo hii akina Paulo na Sila, leo hii akina Shadraka na Meshaki na Abednego, akina Daniel, leo hii akina Isaka, leo hii watumishi wa Mungu akina Elia na Elisha wangeinuka kulitazama kanisa la leo ambalo liko katika dunia hii, liko katika kipindi hiki, wasingetuelewa. Sijajua na sina hakika kwamba miongoni mwa watu ambao wanamwamini Mungu wa Kristo, kwamba kutokee na mtu yeyote kwamba atangaze hali ya hatari kwamba Jumapili mkihudhuria kanisani, mimi kwa sababu na cheo cha juu, mimi labda ni askari au mimi ni rais, nitakuja kuangamiza mkienda kanisani, mkienda kumwabudu Mungu, msipoabudu miungu ya kwangu mimi. Sidhani kama kuna watu labda pengine Wangesema kwamba sisi tunamwamini Mungu na tutapambana, hatuwezi kuabudu miungu mingine. Sijajua, lakini mimi nafsi yangu inavyoweza kuwa na uzoefu wa kuelewa kanisa la leo jinsi linavyokwenda, linakuwa limekwea sehemu ambayo si sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Linakwea mahali ambapo sipo ambapo Mungu amesema kwamba tukwee. Tunapitia njia zingine ambazo Mungu hajazifanya na Mungu hajaziweka. Tunakwea kwa sababu tu ni Wakristo. Tunafanya tu kwa sababu eti sisi ni Wakristo. Kwa hiyo Mungu atusaidie katika kipindi hiki. Hiki kipindi si cha mchezo, ni kipindi kigumu ambacho Biblia inasema kwamba Yesu anasema kwamba atakaye nifuata mimi, yaani atakaye nifuata mimi, ameahidi kwamba huyo mtu ajikane, kwa sababu katika dunia hii kuna vitu vingi. Ajikane. Na Yesu akasema kwamba mimi sikuja kuleta amani duniani, nimekuja kuleta mafarakano baina ya mkwe na mkwe wake, nimekuja kuleta mafarakano kati ya ndugu na mtu na ndugu yake, nimeweza kuja kuleta mafarakano mtu na baba yake. Nini ana maana gani? Ni kwamba baba anaweza kukuambia kwamba kwa sababu ya magonjwa haya na haya twende tukaabudu miungu mingine. Kwa hiyo sasa wewe ukienda kinyume naye, maana yake tayari umeingiza mafarakano. Ukisema mimi namwamini Mungu, siwezi kwenda kwenye ibada zingine. Ziko familia nyingi zinafarakana kwa sababu kuona kwamba wanapita kwenye shida ya magonjwa, wanapita kwenye shida ya kushambuliwa, wanapita kwenye shida, wameacha Mungu wa kweli, Mungu wetu ambaye tunamwabudu, wameenda kwenye miungu mingine eti kwa sababu ya kushirikishwa. Lakini sasa leo hii watumishi wa Mungu, leo hii hili jambo likusaidie kukwea kwenye madhabahu zingine ambazo si za kweli, za kumwamini Mungu wakati wote na majira yote. Luka Mtakatifu sura ya 13, tutaanza ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 9, lakini mimi nisimamie mstari wa 6 mpaka wa 9. Mistari niwe na mistari michache ambayo itatupeleka kwenye stage ya kumaliza somo letu kwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu ule mstari Luka 13 tuanze mstari wa 6 hadi wa 9, lakini ukianza mstari wa kwanza mpaka wa 9 itakuwa, maana kalenda yetu ndivyo kiongozi kalenda ndivyo inavyotueleza. Lakini mimi nichukue haya maneno ambayo nimeona yana mashiko, yana nguvu ya kuweza kutembea na sisi kwa wakati huu na majira haya, kutufikisha sehemu ambayo tutasema kwamba Bwana ametukumbuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Neno la Mungu linasema, akanena, huyu ni Yesu, akanena mfano huu. Mtu mmoja alikuwa na mzabibu, alikuwa na mti mzabibu aliokuwa ameupanda. Mtu mmoja alikuwa na shamba ambalo amelipanda mizabibu kwenye hilo shamba. Na Biblia inasema kwamba baada ya kulitengeneza hilo shamba zuri, hilo shamba sijajua alikuwa amelitengeneza liko sehemu gani, lakini Biblia inasema kwamba alitengeneza lile shamba akaliweka liko vizuri, na baada ya hapo akamtafuta mtu wa kulitunza hilo shamba. Maana akasema kwamba hilo shamba likikaa peke yake miaka yote haliwezi kustawi, haliwezi kuwa kwenye mazingira mazuri, haliwezi kuleta tija. Akasema kwamba namuweka mtu wa kulitengeneza hilo shamba, wa kulitunza hilo shamba. Huyo mtu alilipalilia, huyo mtu alitolea majani, huyo mtu alimwagilia maji, huyo mtu aliliweka kwenye mazingira mazuri na shamba likapendeza. Biblia inatuambia kwamba baada ya miaka mitatu huyo mtu mwenye shamba, baada ya Miaka 3 kupita, alienda kulitazama shamba. Alienda kwenye eneo ambako amemweka mtumishi wa Mungu aliyeitunza lile shamba. Alipofika kwenye eneo, alipofika kwenye shamba, kweli akakuta shamba limemwagiliwa, liko vizuri. Kweli akakuta mizabibu ina majani mazuri. Kweli akaona kwamba miti ya mizabibu kwenye ile eneo lile pale haina shida, imepigwa dawa na kadhalika, miti inapendeza. Lakini yule ndugu mwenye shamba alipoangalia kwenye ile miti, alipoangalia kwenye ile mizabibu, baada ya kuangalia akaona hakuna matunda, hakuna matunda. Nafikiri miongoni mwetu sisi sote tunaamini hivyo, na mimi nikuaminisha hivyo kwamba unapokuwa na shamba la mpunga, unapokuwa na shamba la migomba, unategemea kupata matunda kwenye shamba. Bwana Yesu asifiwe. Naamini hivyo, lakini mtu mwingine akiwa kinyume na hapo, huyo atakuwa mwongo, amenidanganya kwamba ukiwa na umetengeneza shamba la mpunga, umetengeneza shamba la ndizi, umetengeneza shamba la mahindi, umetengeneza shamba la viazi, unategemea kupata matunda kupitia hiyo kazi ya mikono yako. Lakini unapoona kwamba shamba umelitengeneza liko vizuri, liko vizuri na umelitengeneza kweli, limekubali, lakini hakuna matunda, hakuna matunda. Mpunga hakuna mpunga. Wenzio wanavuna, hakuna mpunga. Wenzio wanavuna mahindi, hamna kwenye shamba. Nafikiri kuna akili inaingia kwamba hili shamba pengine halifai, au haya matunda au hii miti niliyoweka kwenye shamba haifai. Kinachofuata ni kuikata ile majani, ni kukata ile mizabibu. Ndipo Biblia inatuambia hivi kwamba baada ya kuangalia ile shamba halina matunda, akamwendea alimweka kwenye bustani, alimwendea alimweka kwenye ile madhabahu ya kutunza lile shamba. Akasema, ndugu, hili shamba hili, huu ni mwaka wa 3, sawa, sioni matunda. Akasema kwamba hili shamba pamoja na hii miti ambayo iko kwenye shamba haifai, inaharibu pia hata ardhi, imekuwepo tu inaharibu hata ardhi. Kwa hiyo nimeamua kuikata, nimeamua niondoe hii miti ili ardhi ipate kuwepo, nimeamua kuiondoa hii miti ili niweze kutengeneza biashara nyingine. Kama ni kuweka kiwanda, basi weke kiwanda. Kama ni kuweka project nyingine aweke. Lakini akaona kwamba ile imekuwa ngumu sana, miaka mitatu, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, hamna chochote. Akamwambia yule mtunza shamba kwamba nitaondoa kwenye shamba langu hii mizabibu. Na ndipo yule mtunza shamba akamwendea akamwambia, bwana wangu, naomba hili shamba, ni kweli halijazaa kwa miaka 3, ni kweli hili shamba umeona kwamba halifai, ni kweli kabisa umeona kwamba hili shamba linaharibu nchi, tutoe hii miti ambayo iko kwenye eneo hili. Inaona hilo shamba lilikuwa ni kubwa sana. Hilo shamba hili lilikuwa ni kubwa, lilichukua eneo kubwa kiasi kwamba hata mwenye shamba akaona kwamba sasa hii miti hii tuitoe, basi tuweke mazao mengine. Lakini yule mwenye shamba aliye mtunzaji wa lile shamba akasema, mtumishi wa Bwana, bwana wangu, nakuomba hili shamba nilitunze, nilipalilie vizuri. Inawezekana labda sikupalilia vizuri hili shamba, nitilie samadi, nimwagilie na maji. Inawezekana sikumwagilia maji vizuri, naomba unipe muda mwingine. Amesema kwamba ikiwa itazaa matunda tuliache, lakini la haitazaa matunda basi tulifutilie mbali, tulifutilie mbali. Yule mwenye shamba baada ya maneno mazuri ya yule mtunza shamba akasema kwamba sawa, haina shida, tulipe muda hilo shamba. Watumishi wa Mungu, Ni mfano ambao Bwana Yesu alikuwa ameuashiria kwa makutano ambao alikuwa ametembea nao, mahali alipokuwa amewakuta wanasubiri ujumbe wa neno la Mungu kwamba Yesu akipita mahali hapa kuna kitu tutapata. Lakini ndipo anawapa mfano ambao ni wa mithali, anawapa habari kama hii kwamba jamani, kuna hivi na hivi na hivi. Watu wakakaa wakatafakari, wakatathmini, wale ambao walikuwa wako kwenye ile madhabahu kwamba maana yake nini, na kwetu hii maana yake nini, inatufundisha nini, inatufundisha nini sisi wanasafina, inatufundisha nini watumishi wa Mungu? Watumishi wa Mungu, kwani kuna wakati mwingine mimi napata nafasi ya kuja wakati mwingine peke yangu, hata bila kumwambia mchungaji, kuja mahali hapa. Hiyo njia inaenda kwenye misitu, kwenye uangamizi ambapo hawezi kusurvive, yani hawezi kufanikiwa. Hawezi kufanikiwa. Niongee taratibu kwamba kila siku mimi napokuja mahali hapa nakuta mzee Joseph anatoa utakufa, sababu umefanya moja mbili tatu, utakufa. Lakini Hezekia alikuwa na utetezi, akasema kwamba Mungu, ni kweli katika jambo hili mimi nimekosea kweli, mimi ni mwenye dhambi. Akaangalia ukutani akasema, Mungu, lakini naomba ukumbuke mimi nimefanya, nimetoa sadaka hivi, nimetoa hiki, nimetoa hiki, nimetoa hiki, nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimejenga, yani kamkumbusha Mungu kwamba katika maeneo haya Mungu, haya niliyotembea nayo, wapi anaweza kunishtaki? Mungu akaona kwamba ya huyu mtu ni kweli, huyu mtu amefanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Akawa na utetezi. Mungu akasema okay, na kuongeza miaka 15, akamuongeza miaka 5. Kwa nini? Ni kwa ajili ya matendo mema, sadaka alizokuwa ameachilia. Na Tabita anainuka, anafufuka kwa sababu ya matendo mema. Wamama wameandamana, wamelia kwamba haiwezekani, huyu mama huyu alishona makanzu, huyu mama wajane, huyu mama wakasema, Petro, hii haiwezekani, muombe Mungu wako huyu akainuka. Kweli akainuka. Nini? Sadaka. Nini? Sadaka. Watumishi wa Mungu, narudia tena kwamba madhabahu hii ni ya kwenu, ni ya kwetu sisi, sawa. Kuna muda sisi tutaondoka, tutawaacha. Madhabahu hii ni ya kwenu. Kwa hiyo hii madhabahu hii muiheshimu, madhabahu hii mnyenyekee chini ya mkono wa madhabahu hii, kwa sababu kwenye madhabahu ndiko kwenye baraka, kwenye madhabahu kuna mafanikio, kwenye madhabahu kuna neema, kwenye madhabahu kutakutoa toka hatua moja kwenda hatua nyingine. Hata kulikuwa na laana, kulikuwa na mikosi, kulikuwa na baadhi ya watu wamekuwa kinyume na wewe, lakini kupita madhabahu unatoka. Kwa nini? Umemheshimu Mungu. Nasema tena kwamba hiyo haiwezekani, haiwezekani na ni dhambi. Yaani nisikudanganye au mtu asikudanganye kwamba mimi katika jambo moja, mbona kuimba kwaya, mbona nahudhuria, kwenda kwenye ibada naenda. Ndiyo, ni kweli, hata kwenye Biblia haijaandikwa kwamba kuchelewa kanisani ni dhambi, lakini mapatano, mnapopatana jambo kwamba jamani, sisi kwa mwaka huu tutafanya harambee tarehe fulani, wewe ukisusia hiyo harambee, maana yake wewe unakuwa umetukosea, unakuwa umetenda dhambi. Kwa hiyo naomba hadi kwenye ibada, waumini wote tufike kwenye ibada kwa wakati. Viongozi wa ushirika wa ushirika huu, narudia tena, viongozi wa ushirika ametupwa baharini na samaki mkubwa amemmeza na amempeleka kwenye eneo ambalo hakutaka kwenda. Mungu, wewe ndivyo ulivyo na unafanya haya ili dunia ijue, ili watu wajue kwamba wewe ni mtu wa tofauti, huwezi kulinganishwa na mtu yeyote. Baba, nakushukuru, asante kwa ajili ya wakati na muda, wakati na masaa, wakati na siku na tarehe ambayo wewe ulikuwa umeiandaa. Useme na sisi, umesema nasi kwa upole, umesema nasi e Bwana, kutuonya, kutuka zako, tuwe watu wenye kutembea kwenye kusudi lako. Maana unamwambia Yoshua kwamba Yoshua, Yoshua, nakupa maagizo, maana ndugu yako Musa hayupo tena. Uwe mwenye kushika sheria na maagizo.